Penda, Mungu ananipenda. Tunao kila sababu ya kumshukuru Bwana kwa sababu ametupa neema, ametuchagua tena siku ya leo, ameachilia baraka ya siku ya leo. Amen. Hii ni baraka imeachiliwa. Kuwepo tu kwa siku ya leo katika dunia ni baraka imeachiliwa kwako. Na Mungu hakuishia hapo, akaachilia baraka ya hewa hii mnayopumua na kuvuta. Akaona haijatosha, akaachilia baraka ya nuru yake kwako na kwangu. Amen. Zaburi 23:5. Zaburi 23:5. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Meza imeandaliwa mbele yako, tena machoni pa watesi wako, na mafuta umepakwa kichwani mwako, na kikombe chako kinafurika. Mungu ameandaa mambo mapya kwako. Ameandaa kazi mpya, ameandaa biashara mpya, ameandaa pia jina la heshima kwako na kwangu. Na Mungu akiandaa meza mbele yako, haiandalii mafichoni, anaiandalia mbele yako, tena katika uwepo wa watesi na maadui zako. Hao hao waliokusema ya kwamba huyu atakaa apate makao, atakaa ajenge, atafanyeje? Mungu anaenda kuachilia neema kwako ya kujenga, na atakupa nyumba mbele yako na mbele ya watesi wako waliosema kwamba utakaa uoe. Mungu anaenda kuachilia neema, anaenda kukupa mke. Hawa waliokupiga vita, waliokuendea kwa waganga, waliofanya fitina za kila namna, lakini Mungu anaenda kufanya jambo jipya mbele zako na mbele za hao hao watesi. Amen. Ayubu 42:2 anasema ya kwamba najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Makusudi ya Mungu hayazuiliwi na waganga wala wachawi wala watesi na maadui zako wanaokusema kila siku, wanaokufitini, wanaoenda kuweka maneno ya uongo ili ufukuzwe kazi au ili ushindwe kile unachokifanya. Kusudi la Mungu alizuiliwa na vitu hivi. Amen. Alizuiliwa na hisia za kibinadamu. Aliwezi kuzuiliwa na mwanadamu awaye yote yule. Kusudi la Mungu litatimizika katika lile alilolikusudia. Usiwaogope hao ambao unaona wanaendelea kukufitini sana, wanakusemea kila neno baya ili kukuchafulia. Lakini jua tu ya kwamba mapenzi ya Mungu juu yako, lile kusudi la Mungu juu yako haliwezi kuzuiliwa na kitu chochote kile. Ni lazima litakuwa tu. Amen. Mungu anaenda kukupa jina la heshima mbele yako. Wale waliozoea kukuita maskini unaenda kuitwa tajiri. Wale waliozoea kusema kwamba hauwezi unaenda kuweza. Kwa sababu anayekufanikisha ni Mungu wala si wao. Amen. Siwezi kuzuia Mungu akikutendea jambo lolote lile. Siwezi kuzuia baraka za Mungu alizoachilia kwako. Amen. Kwa hiyo lile ambalo Mungu amekusudia linaenda kuwa.
Mwanzo 50:20a. Mwanzo 50:20a. Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu akayakusudia kuwa mema. Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema. Yale mabaya ambayo wanadamu wanakusudia kwako, yale mabaya ambayo watu waliokuendea kwa waganga, kwa miungu yao wamekusudia kwako, Mungu hayo hayo ameyakusudia kuwa mema. Amen. Ndugu zake Yusufu walikusudia mabaya juu ya Yusufu. Kumbe yale mabaya waliokusudia juu ya Yusufu, Mungu akayakusudia kuwa mema kwa Yusufu. Walipomtupa kwenye birika, wakamuuza, wakatunga uongo, wakasema ameraruliwa na mnyama mkali. Vyote hivyo vilikuwa ni hatua ya yale mema ambayo Mungu alikuwa amesha yakusudia mbele ya Yusufu. Jinsi walivyokuwa wanahangaika sana kuzuilia, ndivyo hivyo na Mungu alivyokuwa anahangaika kufanikisha. Kwa hiyo watesi na maadui zetu watakapojitahidi kuhangaika sana kuzuia baraka za Mungu juu yangu na juu yako, ndivyo hivyo na Mungu anajishughulisha sana kuhakikisha baraka zinatimizika kwako na kwangu. Amen. Mipango ya Mungu juu ya mwanadamu haiwezi kuzuilika hata siku moja. Ndicho kitu ambacho mimi ninakuambia mwana wa Mungu, na ndicho kitu ambacho ninataka ukijue kwamba mpango wa Mungu hauwezi kuzuilika hata siku moja. Mungu alichokusudia kwako kitakuwa tu. Kama Mungu aliachilia baraka, utamiliki magari, majumba makubwa, hata yakicheleweshwa na wachawi na wanga na nini, lakini utaenda kumiliki tu. Kama Mungu alikusudia utaolewa harusi, utakuwa mama wa watoto, utakuwa na watoto wenye kubarikiwa sana, itatimizika tu. Kama Mungu alikusudia kwamba utainuliwa, utakuwa mtu mkubwa sana serikalini, itatimizika tu. Amini ya kwamba kusudi la Mungu haliwezi kuzuilika. Baraka za Mungu alizoachilia mbele zako haziwezi kuzuiliwa na mwanadamu awaye yoyote yule, ni lazima itatimizika kwako, kwa sababu hakuna awezaye kumzuia Bwana asitende. Amen. Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu. Mungu anakupenda, Mungu ananipenda. Barikiwe sana.